الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na juhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, moja kwenye neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni neematu sakina, neema ya utulivu. As-sakina inapoingia raha makini, alhamdulillah. Ikiingia utulivu kwenye maisha yako, maisha yanakuwa mazuri sana. Yakiingia kwenye ndoa yako, alhamdulillah, ile ndoa inakuwa ina utulivu, ina raha, ni neema kubwa sana. Ikiingia kwenye kazi zako, ikiingia mjini, ikipatikana utulivu, ni neema kwenye neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukiangalia ndugu zetu ambao hawana ile sakina, hawana ule utulivu, hawana ile amani, inakuwa ni tabu, shida, matatizo makubwa. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekupa taufiki ya kupata neema ya utulivu kwenye akili zako, utulivu kwenye kazi zako, utulivu nyumbani kwako na mke wako na watoto wako, ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. As-sakina, wanazuoni anasema ni arrahma, ni rahma, ama at-tumanina ni utulivu ambao unapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ule utulivu ama sakina anautia kwenye nyoyo za watu waumini ama ambao anawataka Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa utulivu ama as-sakina, kwamba wewe una utulivu, wewe mambo yako yanakwenda vizuri. Ina alama, wanasema wanazuoni. Alama ya kwanza ni at-tumanina, kwamba wewe umetulia, umepata mitihani, shida, wapata matatizo, lakini alhamdulillah umetulia makini, hata ubabaishwi na chochote, kwamba alhamdulillah mambo yapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, halitokei jambo lolote isipokuwa lile lililoandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ndio ukiamini pale, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitonipata jambo lolote isipokuwa lile ambalo nimeandikiwa mimi na Mola wangu, na Mola wangu haniandikii illa la khairi, basi utatulia, utapata tumanina. Hata kama una mitihani, una shida, ni alama kwamba wewe unayo ule utulivu ndani ya moyo wako. Lingine ni kwamba kuwa na utulivu ni ashuuru bilqurbi min Allah, kuhisi wewe kwenye moyo wako, mimi niko karibu na Mola wangu, nikimuhitaji Mola wangu, nikishainua mikono kwa Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala atanitatulia. Ukishajua yale, manake wengi huwa hawana utulivu, anapata kubabaika jambo kidogo, mtihani mdogo anaoletewa na Allah anababaika, wengine wanajinyonga, wengine wanajitupa kwenye mabiriji, wengine humwacha Allah subhanahu wa ta'ala akakimbia kwa mwanadamu kama yeye, kwa mganga na mengine. Lakini ikiwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa shuur bilqurbi ilayhi, kwamba wewe ni karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, niko karibu. Allah yuko na sisi karibu zaidi, yuatusikiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa unapopata ile shuur ndani ya moyo wako kwamba wewe una Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yako, shida zako aweza kutatua mara moja. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka shida, matatizo yanayokusumbua, Allah subhanahu wa ta'ala aweza tu kusema kun fayakun. Na Allah subhanahu wa ta'ala, unapohisi wewe ndani ya moyo wako kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mola subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kufanya jambo lolote, hasa pale unapokuwa unazo hizo hisia ama feeling kama hizo, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ule utulivu, yani neema. As-sakina wanasema ni arrahatu nafsiya, ni raha ndani ya nafsi yako, ule kupata utulivu kwenye kazi yako, ikiwa hubabaishwi bibi kwamba naibiwa, mimi ni hivi, bibi huyu amenifanyia hasadi, bibi yule amenifanyia, umetulia makini kwenye roho yako, iwe ni nyumbani kwako, iwe kwenye kazi yako na mambo yako yote, hiyo ni neema kubwa sana. Hasa as-sakina, utulivu ni moja kwenye neema kubwa sana. Mentally wewe utakuwa umetulia kwenye akili yako, hubabaishwi na jambo lolote. Unapoikiwa wewe na mke wako ubabaishwi, yafanya nini, yazungumza na nani, yafanya hivi, wababaika kama mwandazimu. Ikiwa ni kazini, nani amenifanyia hasadi, nani amenifanyia sihiri, yule yaniangalia, yule babaika babaika, ni matatizo makubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekupa utulivu ndani ya akili yako, raha, walala makini. Kuna mtu hulala hubabaishwa, kumbe pengine iweze kuibiwa, hili limekuwa hivi, ana meza mpaka dawa kutafuta ule utulivu, kutaka kupumzika, anashindwa mpaka kulala. Sasa anapokupa utulivu Allah subhanahu wa ta'ala nyumbani kwako, anapokupa utulivu kazini kwako, anapokupa utulivu na watoto wako, anapokupa utulivu mjini kwako, ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa as-sakina, utulivu, tunaambiwa na kumetajwa kwenye Qur'ani kuna mahali patatu pa kutafuta utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwenye Qur'ani, ukitaka utulivu wa akili, wa roho, usikie raha tamkini, mahali patatu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani ametaja, na kila kitu kitafute mahali pake. Wewe ukitafuta kitu mahali ambapo si pake hutopata. Hasa muhimu, Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tunataka utulivu, ametuambia tafuteni mahali hizi tatu takriban hapa kwenye Qur'an imetajwa. Mahali ya kwanza ni majumbani kwetu, kutafuta utulivu ndani ya nyumba zetu. Pale unapokwenda nje kutafuta starehe, raha, miraa, hawa na wale, sipo unapotakikana utafute. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalieni, amewafanyia utulivu upatikane ndani ya majumba yenu. Ule umefanya kazi zako, shida zako, matatizo yako, wewe uwe ni Muislamu, si Muislamu, wamwamini Allah, wewe ni mwema, wewe ni mbaya. Mtu mara nyingi hukimbia nyumbani kwake, amechoka taabani, huoga, akajipumzisha, akalala, akatulia, akala, akapata usingizi. Hasa ule utulivu hupatikana nyumbani. Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha. Sasa wale wanaotafuta kwengine, kutafuta uwe vibarazani, ukae mpaka mausiku saa 5, uwe uko unakula miraa, uko na marafiki, uko na watafuta, hutopata. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mahali kunapopatikana. Hasa majumba yetu ni moja kwenye sababu kubwa za kupata ule utulivu. Ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala, mahali pa kutafutwa utulivu, as-sakina, ni naumul layl, ule usingizi wa usiku. Usingizi wa usiku, kwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala ametia sakina, utulivu. Utakuwa umechoka, akili zimechoka, madeni yamekulemea, watu wanakusumbua, mwili husikii vizuri, afya haiendi vizuri, lakini ukapata kulala usingizi mzuri, ukapata asubuhi utaamka vizuri, akili unaweza kufikiria tena, utaanza kujisikia vizuri, wacha nijipumzishe kidogo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi, ni yeye aliyowajalia usiku Allah subhanahu wa ta'ala Kupata sakina, kupata kutulia. Utaona Allah subhanahu wa ta'ala, wewe usiku ukitaka kulala wafanya nini? Wazima taa, afanya giza. Na Allah subhanahu wa ta'ala hivyo hivyo, dunia mzima ama mji mzima, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia giza. Alafu wewe ikiwa ni makelele huwezi kulala na nini, awe ni mwenye gari, mwenye tuktuk, awe ni mnyama, awe mwanadamu, kila mmoja hujisikia kulegea legea, amechoka choka na nini. Mwenye tuktuk huweka tuktuk yake, mwenye matatu huweka, wanyama nini, watu wote hutulia. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala zile sakina ametia kwenye usiku? Waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'asha. Mchana Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kwamba ni kwenda kutafuta maisha. Sasa usiku unapokwenda wewe kuzurura, kaa hapa, kula miraa, fanya mpaka mchana uwe karibu, basi saa 9 hata usingoje sala alfajiri usinini, ndio uende sasa ulale, na ulale mchana, mchana mzima ulale. Wengine basi mpaka Ramadhani, ambaye mke wake sasa mimi ndio nalala, niamshe kukiadhiniwa magharibi. Huwa usiku mzima ikiwa ni film zake, kama ni miraa, kama ni kustarehe, mambo yake yote, alafu ndio sasa ni kulala. Ni kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya kwamba wewe ukae njaa na kiu, kwamba mimi nitalala, ile swala alfajiri utaiwacha, ya dhuhuri utaiwacha, ya alasiri, magharibi ndio uamke kula kwako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala usiku ametufanyia ni mbinu na njia ya kupata utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala mahali patatu aliyotia utulivu Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa wake zetu, majumbani kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametia na ametaja kwenye Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, amewaumbieni Allah subhanahu wa ta'ala wake zenu kupata kutulia. Moja kwenye sababu kubwa ya kutaka kuoa ni kupata kutulia, utulivu. Ndio utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata shida, matatizo, akikimbia nyumbani, alipokwenda mara ya kwanza kupewa wahi wa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, alipokutana na Jibril hakumjua ni nani, alimkumbatia hivi, akaona kubabaika shida, akakimbia nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata mke wake kumtuliza, kumkumbusha mema yake, akamwambia wewe ni mtu mwema, wewe ni mwenye kutenda mazuri, wewe Allah subhanahu wa ta'ala akuletee ili shetani na nini. Twende tuangalie, tuulize haya yaliyokutokea wewe nini. Akienda kumuuliza Waraka ibn Nawfal akaambia dhalika namus, huyo ni yule ambayo akija akiwajia mitume kabla yako, hii ni alama kwamba wewe utakuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepata na akawa. Sasa utulivu ya ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kwenye majumba yetu, kwenye usingizi wetu, kwenye wake zetu. Lakini sasa ukiangalia ule utulivu hauko. Mara nyingine mtu unaojiuliza, basi nyumbani ama yule mke imekuwa nikiingia ni kesi nyumbani yenyewe imekuwa sasa utulivu ni nyumbani na mke, yote mawili. Kwa kule nyumbani tu wewe hata hayuko mke, uko peke yako, waweze kupata utulivu. Umeingia ukaoga, ukala, ukalala, ukapumzika, jipumzishe, kama ni TV ama nini kidogo umeangalia, akili zitatulia kidogo. Na ukipata rahma ya pili, mke mema ndani ya nyumba na ukapata akakufanyia mazuri, ni neema juu ya neema. Lakini sasa wengi watakuuliza, mbona haupatikani ule utulivu? Mbona mtu mpaka saa ngapi huogopa kule kuja nyumbani? Mbona nyumbani imekuwa kama ni kotini, nikiingia naulizwa hili naulizwa lile, kuna shida matatu mpaka kulala. Ndio wengine hungojea mpaka yule mke alale, akishalala ndio apate kuja, na kabla hajaamka yeye atoke mapema. Mmoja amemwahidi marafiki zake, ameona mara kwa mara waenda kwa restaurant kula, akaambia mbona mambo gani na nyinyi mmeoa? Mimi nawaahidi, mimi nikioa mimi Sitokula kula hapa na nyinyi Blue Room, tukae hapa restaurant saa zote ati breakfast, dinner na nini, na mimi nyumbani sitapikiwa. Ambia haya, inshallah Mungu akufikishe. Akawa na yeye siku moja kufika, ameoa, akamaliza kila kitu. Baada mwezi tu akaonekana msikitini, wale wamekuja, akaonekana msikitini saa 9, saa 9 za usiku. Akamuuliza, je, umekuja ni tahajjudi ama nini? Ambaye hakulaliki kule bwana. Mara tu kwenye restaurant akija, hawa walikuwa tu ni lunch peke yake, yeye breakfast, lunch na dinner, ni hakuingiki kule. Subhanallah, kumbe nyinyi mlikuwa mna sababu kubwa. Sasa zinkuwa ni mtihani wale wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea wawe ni sababu ya sakina na utulivu, imekuwa ni sababu ya moto, shida, matatizo, kuogopa nyumbani, maneno, kukosa usingizi, kukosa raha, kutoweza kufanya kazi. Lakini mara nyingine na sisi huchangia, si tu kwamba yeye ni mwandazimu, ukija tu anakuwa la, kila mmoja utaka raha, utaka utulivu. Wewe uwe sababu ya kwamba yeye ana furaha, yeye akiwa na furaha na wewe utazipata. Hasa ya ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sababu mbalimbali, wanaziona anasema kupata ule utulivu. Utulivu ni neema kubwa sana. Kuna asbab, kuna njia za kupitia. Moja kwenye njia ni al-imanu billah, kuwa na yaqeen na iman na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mwenye kupeleka mambo ni Allah. Ya nini mimi kujitia shida, matatizo, stresi, nini, kukosa usingizi, na mambo yapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapojiona kwamba ni wewe unajilisha, ni wewe wayapeleka, ni wajiuliza kwa nini, mbona mimi tu, mbona yule hayampati shida? Unapokuwa na imana yaqeen kwamba mimi hapa dunia ni nyumba ya mtihani, nyumba ya matatizo, sisi ni kupita njia tu, ni kuondoka, na imana yaqeen Allah subhanahu wa ta'ala akiniletea mtihani, Mtume asala ni alama kwamba yakupenda. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, hukuletea mtihani mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala akakuangalia imani yako. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu, wale walioamini. Hasa imani ndio yatakikana upate utulivu. Tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwenye kuendesha mambo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tatma'innu qulubuhum, mambo yao yote huwa na itmiinan, hutulia kwamba mambo yanapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nikipata mtihani, shida, matatizo, mimi yatakana nifanye subra kuliko kwenda mimi niende kwa mganga nijinyonge alhamdulillah ala ni'mati lislam. Mara nyingi husema kwamba sisi haya, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamara wabashiri sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashiri sabirin ni nani? Alladhina idha asabathum musibatun, msiba wowote, we ni kufa, msiba wowote, qalu inna lillah, sisi ni wake, wa inna ilayhi raji'un, kwake tutarudi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jambo la kwanza ama sababu ya kwanza ya kupata ule utulivu na raha ni kwamba wewe moyo wako ushikanishe na Allah, uwe na imani na yaqini Allah subhanahu wa ta'ala. Shida, matatizo yakija, wewe utatulia, alhamdulillah ala kulli hal. Wale ndugu zetu wanaoteremshiwa mabomu, hawana chakula, wanasumbuka, mke amekufa, watoto saba amekufa, dadake amekufa, yule amekufa, wanakwambia tu alhamdulillah. Mpaka wengine dunia, wengine mpaka wanasilimu, wanashindwa na shida zote, na bado mnaweza kusema alhamdulillah. Wanakwambia alhamdulillah ala kulli hal. La pili, ayu alahbabu fillah, sababu ya kupata utulivu kwenye bongo lako, akili yako, maisha yako ni kathratu dhikrillah, kufanya wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala anakupa sakina, ule utulivu ni zawadi zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kule kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ndiyo moyo na akili na maisha yako unapata utulivu. Ya tatu, ayu alahbabu fillah, sababu ya tatu ya kupata utulivu kwenye mambo yako yote ni qira'atul Qur'ani wa tadabburihi, kusoma Qur'an.
Kusoma Qur'ani na kuzingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani, kwani Qur'ani ni nuru, ukiangalia ukisikia ni nuru, ni hidaya, ni dawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba ni dawa. Ukiwa na stresi, ukiwa wewe sikiza tu Qur'ani. Asiyokuwa Muislamu, wallahi namsikia moja ni mbaniani, si Muislamu, anasema kwamba mimi nikiwa na stresi, mimi nikiwa mambo hayaendi na nini, hutaka kusomewa ruqya, anamuita ye bado hata hajaamini. Namsikia mwenyewe akwambia, mimi kidogo pata utulivu, mambo huenda vizuri, nikisikiza tu ile Qur'ani mimi huwa nasikia kutulia. Kefu wewe ambao ni mu'min mwenye kuiamini ile Qur'ani, hasa Allah subhanahu wa ta'ala sema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, tunaiteremsha, tunapata wewe kwenye Qur'ani shifa. Ikiwa una stresi, una maradhi, una mambo yako, una wasiwasi, una hasadi, Allah subhanahu wa ta'ala shifaun wa rahma, rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuondolea, kutatulia mambo kama hayo ni ya nani? Lilmu'minin, kwa wale kuamini. Si kwamba basi nimejaribu kila, wacha nijaribu Qur'ani saa. Uwe na full iman na yaqeen kwamba Allah subhanahu wa ta'ala through Qur'ani anaweza kunipa shifaun wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Lingine ya ahbabu fillah, sababu ya kupata utulivu kwenye maisha yetu, mambo yetu, majumba yetu ni as-salatu wal khushu'u fiha. Kule kuswali na swala zetu tunaposwali, si kwamba mwili tu uko pale na akili ziwe pale, si kwamba mimi nimesimama hapa lakini akili ziko kazini. Pale unapokuwa na khushu' kwenye sala yako unapata raha, raha na tumanina. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwa na matatizo, stresi, mambo hayaendi vizuri, akikimbilia kwa sala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tena hata alikuwa hamwambii Saidina Bilal wakati wa kukimu sala, akaambia ya Bilal arihna biha, hebu tupumbaze, tutie kwenye raha na starehe ya sala. Sisi tunaona sala ni mzigo, basi nifanye haraka haraka, niende nisimame, niamke nipate kutoka tu mara moja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na walioelewa walikuwa wakiingia wakipumbaa, wakiona raha, kupumbaa kabisa. Ndio mpaka kina Saidina Uthman unaambiwa anaimaliza Qur'ani mzima kwa rakaa moja, rakaa yake moja ile ya witri aimalize Qur'ani mzima. Ndiyo wengine wanaoisoma mpaka hulia, husikia raha, hataki hata kuondoka. Ndiyo ile sala ni moja kwenye sababu ya kupata tumanina na sakina, utulivu. Dua walujuu ila Allah, moja kwenye sababu ya kupata utulivu kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwa mke wako, mji wako, ni dua, kuomba ile ule utulivu Allah subhanahu wa ta'ala akupe nyumbani kwako, amhidishe mke wako, amani ipatikane kwenye kazi yako, mambo yako. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku tumanina na sakina. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Sasa ukimnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, napata stresi nikija nyumbani kuketiki, ya Allah muongoze mke wangu, ya Allah amani yako, ya Allah, ya Allah, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wewe badilika, wewe badilisha mambo yako, na Allah subhanahu wa ta'ala atakubadilishia hali. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sababu nyingine ni arridha biqada'i llahi wa qadari. Moja kwenye sababu ya kupata utulivu kwenye akili yako, utulivu kwenye moyo wako, kwenye jambo mambo yako ni kuridhika na qada ya Allah subhanahu wa ta'ala, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ridhika nayo, ikiwa ni kazi, ikiwa mambo hayaendi, ikiwa ni mtihani, ridhika na yale uliyohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hukufungulia mambo yako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, irdi bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas, ridhika, Allah amekupa hichi tu kidogo, ridhika nacho, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio unaambiwa ashukru miftahul mazid. Si umepewa wewe, lakini walalamika, hichi sina, kile sina, shida. Ndio sababu ya kufukuza zile neema. Ikiwa wataka zaidi, Allah hakukundulia, amekupa kiasi, wataka kundulie, shukuru. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, Mkinishukuru nitazidi kuwapa neema, nitawakundulia. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Lakini lia hichi sina, kile sina, kile sina, we kazi ni kulalamika, wala humlalamiki yeye ambaye mwenye kutoa, waenda mpaka kumlalamikia mganga, mimi hichi sina, mke hivi, hebu mfanye asimwone mwingine, anipende. Ni shirki ndugu yangu. Uko tayari wewe kwenda motoni, uko tayari swala yako isitakabaliwe, uko tayari. Mtume wa sala anasema mwenye kufanya ameyakufuria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa ni kuridhika na uliohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ya ahbabu fillah, kumalizia ni albu'du anil maasi wadhunub, kukaa mbali na maasiya na madhambi ni sababu ya kupata tumanina. Manake utulivu na madhambi hayakai pamoja. Nyumba anaoasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambao watoto hawasali, nyumba mke hasali, nyumba mkiingia hakusomewi adhkari, hakutajwi Allah subhanahu wa ta'ala, hakusomewi Qur'ani, furaha na raha zitapatikana wapi? Kule tukiingia tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani wamejaa mlangoni, wataka kuingia na wewe. Antuwekea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Kama hukusoma tayari ni shetani imeshaingiza ndani ya nyumba. Waenda kula chakula hakina baraka, hakitoshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani yuko tayari kula na wewe. Wewe ikiwa husomi, shetani anakula na wewe chakula wala kama nini hakitoshi. Ukiingia chooni mishetani yamejaa. Ukiwa wewe hata wataka jambo la kustarehe na mke wako, mishetani yako tayari kushirikiana na wewe. Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allah subhanahu wa ta'ala hukuondolea. Lakini ikiwa Qur'ani hakuko nyumbani, adhkari hakutajwi Allah, hakuna sala, furaha zitatoka wapi? Ayu ahbabu fillah, tukikaa mbali na maasi kutapatikana tuminan, kutapatikana utulivu. Na lingine moja kwenye watu wema akasema, inni la ajidu athara almasiya, mimi hujijua kwamba nimefanya libaya, nimefanya maasiya, fi khuluqi dabbati wa mraati, ule mnyama wangu nikienda mimi farasi wangu akigeukia geukia, hujiangalia kuna dhambi gani mimi nimefanya. Nikija nyumbani mke wangu mkali mkali, simuelewe, huregea nyuma nikajiuliza mimi, nasema ni alama ya kujua kwamba mimi nimefanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale unaona zile athar kwa watoto wangu ama kwa mke wangu. Ayu ahbabu fillah, ni muhimu. Asakina ni neema kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa unapata utulivu kwenye mambo yako yote. Lakini unaipata wapi? Unaitafuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waitafuta kwa taa, waitafuta kwa dua, wafanya yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni adhkar, iwe ni Qur'an, iwe ni kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akupe mafanikio hapa duniani na akhira. Lakini ukifanya ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, humtaji Allah subhanahu wa ta'ala, swala zako zina matatizo na shida, basi utaona usilaumu. Ndio wengi mara usingizi sipati, mimi naona sijui kwa nini, mbona mimi, mbona shida zimenilemea, mbona shida zinaniandama, mbona mke hanisikizi, mbona yote haya. Tumewekewa dawa na namna ya kuishi na namna ya kwenda, lakini ikiwa sisi hatujishughulishi nayo, tusijilaumu. Fala talumanna illa nafsak, usimlaumu yoyote isipokuwa nafsi yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala wenye shida, matatizo, maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie, na ndugu zetu wanaouawa, wanaoonewa, wanaomalizwa, Allah subhanahu wa ta'ala ateremshie nasrin ajilan ghaira ajilin birahmatihi ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.